Kwa hiyo ndugu zangu wajumbe mliohudhuria mkutano huu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala kilichoasisiwa na viongozi wetu Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na Mzee Karume, ni chama kitakachoweza kuleta mabadiliko ya kweli katika Tanzania yetu. Na ndiyo maana nazungumza kwa unyenyekevu mkubwa. Hizi kura mlizonipa zikawe fundisho kwangu, lakini zikawe fundisho kwa wasaidizi wangu kwamba watakuwa na wajibu mkubwa wa kutenda yale matamanio ya Watanzania wote. Ikawakumbushe wale watakaochaguliwa kwamba wana wajibu mkubwa wa kuwatumikia Watanzania. Ninafahamu ndugu zangu wajumbe, mmenipa kura 100%, lakini kamwe msitoke hapa mkiamini kwamba tunakwenda kushinda kwa 100%. Ni lazima tukafanye kazi. Usifurahi kabla hujafika. Kwa hiyo ninawaomba sana wana CCM, tukafanye kazi. Wakati utakapofika wa kupiga kampeni, kila mmoja akafanye kampeni kwa nguvu zote kwa ajili ya kura za rais, kura za rais wa Zanzibar, kura za wabunge, kura za wawakilishi na kura za madiwani. Sasa ndiyo kumekucha kwa ajili ya kuhakikisha chama chetu kinaendelea kushika dola kwa nguvu zote, kwa sababu asante, asante. CCM oye! CCM oye! Ninayazungumza haya kwa sababu sisi wote wajumbe wa mkutano mkuu tuna wajibu wa kukisaidia chama chetu kushinda. Na niwaombe wenzangu wote ambao wameshaonyesha nia na wengine watachaguliwa kwa ajili ya kuwakilisha katika nafasi mbalimbali, mara uchaguzi utakapokuwa umemalizika wa kuteua ndani ya chama chetu, tukaujenge umoja. Ni mara nyingi sisi CCM huwa tunapoteza majimbo kwa sababu ya mfarakano ndani mwetu. Anachaguliwa mjumbe mmoja au mbunge ambaye hamkumtaka, na baadaye mnajikuta wote mmepoteza hizo nafasi. Ninaushukuru sana mfano wa wagombea urais wa upande wa Zanzibar. Hongereni sana wagombea, naomba tena msimame niwaone. Hawa wameonyesha mfano wa tofauti. Kaeni waheshimiwa. Wako 31. Walijua si wote watakao kuwa marais watakaochaguliwa. Na saa nyingine hizi nafasi huwa zinapangwa na Mungu. Wamekaa kwa pamoja, wanampa sapoti mtu wao. Na nina uhakika hata kampeni watazunguka kwa kuhakikisha Mwinyi anashinda. Mara nyingine sisi wana CCM huwa tunachukua maneno ya wapinzani. Hata wakati wa kampeni watu wamesemwa sana.
Hata wewe Mwinyi umesemwa. Lakini niseme kuhusu Hussein Mwinyi. Mimi namfahamu. Hussein Mwinyi ni tofauti sana na vijana na watoto wengi wa wakubwa. Mwinyi hajaubeba urais wa baba yake. Nasema uongo? Ni kijana mpole, ana heshima, ana ukarimu wa hali ya juu. Na ndiyo maana hata hapa katika kushukuru hakuanza kumshukuru baba yake. Ameanza na Mkapa, akaja na Kikwete, akaja akanishukuru mimi, akamalizia baba yake. Mwinyi ni tofauti. Mwinyi ni tofauti. Nataka niwape siri moja ambayo sijawahi kuwapa hapa na sikutakiwa kuzungumza hapa, lakini leo naisema. Wakati nimechaguliwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2015, niliyokuwa nimewachagua wawe wagombea wenza alikuwa ni Mwinyi na Mama Samia. Huo ndio ukweli. Mama Samia asingekuwa mwanamama, makamu wa rais alikuwa ni Mwinyi. Mzee Kikwete anafahamu, Mzee Mkapa anafahamu, wote hawa wanafahamu. Lakini muelewe ndugu zangu, ukishindanishwa na mama utashindwa tu. Na wakina mama siku zote wanatushinda sisi wanaume. Wanatushinda kwa mambo mengi. Nasema uongo ndugu zangu? Wakina mama mpo? Wakina mama safi. Na ndiyo maana nikamwambia Mwinyi Hussein, tulia, ngoja niende na mama, kwa sababu mama huyu ni mama safi na ni mchapakazi safi. Na ndiyo maana nilipotaja jina lake, huyu mama alianza kulia, kwa sababu nilikuwa sijamueleza kama atakuwa mgombea mwenza. Mwinyi Hussein alikaa kimya, alitulia, kijana wa watu, hakulalamika, akarizika, akatanguliza Mungu kwamba Mungu siku moja yupo. Nikamteua kuwa waziri wa ulinzi kama ambavyo alikuwa ameteuliwa na Mzee Kikwete. Waziri unayeweza kumkabidhi majeshi yote ni lazima wewe unamwamini sana. Na huyu amekuwa waziri wa ulinzi nafikiri miaka 10, miaka 9, majeshi yote miaka 11. Mzee Kikwete ananiambia 6 kwake, 5 kwangu. Lakini kule jeshini walimuheshimu huyu. Tafuteni mwanajeshi yoyote mumuulize. Ametulia, hakugombana na wanajeshi, alisimamia usalama wa nchi hii. Kwa hiyo nitamshangaa sana mtu Ambaye anaweza akasimama na kusema huyu hatoshi. Amesimamia mizinga, mabomu yote hakuyachezea vibaya, leo asitoshe kutawala Zanzibar. Mwinyi oye! Kwa hiyo nataka kuwaambia ndugu zangu wa Zanzibari, na hili nasema kwa dhati, na yeye amezungumza hapa, sio mpore, ana hekima na ana unyenyekevu mkubwa, anajua kutunza moyo wake, ni mnyenyekevu sana. Lakini mimi naamini kama atachaguliwa Mwinyi, kama atachaguliwa, Zanzibar oye, mtayaona matokeo. Na mimi niwaombe ndugu zangu wa Zanzibar, achaneni na mambo ya Upemba, achaneni na mambo ya Unguja, achaneni na mambo ya kaskazini, achaneni na mambo ya kusini. Chukueni Zanzibar moja kwa ajili ya maendeleo ya Wazanzibari.